Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza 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 na kwanza ni happy Easter sana.
Happy Easter na wewe pia.
Pia hongera kwa huduma uliyofanya leo katika ibada ya Pasaka mbele za Bwana.
Asante, namshukuru Mungu, sifa kwa Bwana.
Una kitu cha kuambia watumishi wa Mungu wanapoangalia kupitia Global TV kwa sasa na wanapoendelea kusherehekea msimu wa Pasaka?
Pasaka ni kusherehekea kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo nakuombea Mungu kwamba kufufuka kwa Yesu kufufuke na vitu vyako ambavyo vilikuwa vimekufa, Bwana avifufue viwe hai, kama ni afya, kama ni uchumi, kama ni chochote kilichokuwa kimekufa kimenyang'anywa na adui, Bwana afufuke nacho kwa jina la Yesu na kiwe hai leo kwa damu ya Yesu.
Umekuwa kwenye huduma hii kama kwa muda mrefu na ni mkongwe. Nini changamoto ya kueneza neno la Mungu kupitia nyimbo tofauti tofauti na zamani?
Changamoto iliyopo ni kwamba tunajisimamia mwenyewe. Kwa mfano mimi najisimamia mwenyewe. Kufanya audio, kufanya video, najisimamia mwenyewe. Kwa hiyo changamoto ni kulemewa na majukumu na pia uchumi unakuwa hautoshi kuweza kukidhi kujiendesha. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ajili ya watu wengi wananitia moyo, watu wananichangia, wananitumia michango, hata walioko nje ya nchi ambao sio wa Tanzania, wengine ni wa Tanzania. Mtu anasikia tu moyoni ameguswa, anataka akutie moyo. Kwa hiyo vile wanavyotutia moyo ndio unakuta mtu unaendelea mbele, unaweza kufanya video zako, unaweza kufanya audio tena kwa wingi, kwa sababu kuna watu wanakusupport. Kila huduma inahitaji Mungu akupe watu wa kukusupport. Kwa hiyo huduma yangu sina meneja, ninamtegemea Mungu. Anagusa watu kunitia moyo, anagusa watu kunichangia, ndio naendelea mbele, kwa sababu wanasema msema kweli mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo naweza nikafanya kazi zangu huduma, nikafanya videos, nikafanya audio, lakini kuna wakati unaishiwa. Kwa hiyo Mungu anawagusa watu kunitia moyo, naendelea mbele. Huwa ninapenda kuwa mkweli kwa sababu Biblia inasema kweli itakuweka huru. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana wote wanaonichangia na kunitia moyo, na kwamba ninaendelea mbele mpaka leo. Namshukuru Mungu. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo napata.
Unawaambia nini watumishi wa Mungu ambao wanapenda kazi zako na wategemee nini hivi karibuni, kwa maana umekuwa kimya kidogo?
Niko natengeneza kazi mpya ambazo nitatoa. Nyingine zimeshaanza kutoka, lakini mwaka huu nitaachia albamu kama 3 au 4. Sio wimbo, lazima unielewe. Sio single. Naachia albamu. Manake mimi nahubiri Injili. Kwa hiyo lazima nyimbo ziende, watu wazipate, Injili ihubiriwe kwa nguvu.
Nashukuru.
Asante.